Shangwe ni kubwa kusema kweli mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuwa wamefanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Sasa hii inakuja mara baada ya siku ya jana wao kuwa wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa jumla kwa maana mabao 2-0, hii ikijumuisha na matokeo yale ya mechi ya kwanza wakicheza na Rivers United kule Nigeria, na kisha wakaja kurudiana, ambapo katika mchezo wa jana walitoka suluhu ya bila kufungana, lakini matokeo ya jumla yanaonyesha ni wazi kwamba Yanga anasonga mbele. Imekuwa ni furaha kweli kweli. Lakini sasa mchakato mzima wa kile ambacho kinafuata kwa sasa ni kwamba Yanga wataanzia nyumbani, itakuwa ni Mei 10 katika jiji la Dar es Salaam, na kisha watakwenda Afrika Kusini Mei 17 ambapo wanakwenda kucheza na klabu ya Marumo Gallants ambao wao pia wamefanikiwa kuingia nusu fainali na hivyo watakipiga, na baada ya hapo mshindi kati yao anakwenda kukutana na mshindi kati ya ASEC Mimosas ama USM Alger. ASEC pia wataanzia nyumbani Ivory Coast Mei 10 na kisha watakwenda Algeria Mei 17. Mshindi wa matokeo ya jumla anaingia fainali, na mshindi kati ya Yanga pamoja na Marumo Gallants ataanzia nyumbani dhidi ya mshindi wa ASEC ama USM Alger, Young Africans ama Marumo Gallants, lakini pia ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger. Sasa hiyo ndio ratiba ambayo itakavyokuwa endapo tu kama Yanga pia atafanikiwa kusonga mbele. Na mtazamo wote katika hiki, wewe ni miongoni mwa wale waliopata furaha ama ni wale ambao wamebaki tu wanashangaa shangaa? Tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.